الحمد لله، الحمد لله القائل في القرآن المجيد: نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Ni wiki moja tu imepita baada ya kitukio la kihistoria muhimu kabisa ambalo limetokea la kukutana Idi na Ijumaa siku moja. Tukio muhimu kabisa katika taarikhi zetu za Kiislamu, na wala sio mara ya kwanza siku kama hizo za kukutana Eid na Ijumaa zimepita miaka na miaka iliyopita. Sio mara ya kwanza ya kwamba Ijumaa hii tu ndio imekutana na Eid. Tumeziona kwa siku nyingi, na wale ambao hawajaona labda watoto wadogo, na wale ambao labda walikuwa hawashughuliki na mambo ya kuingia misikitini au kuhudhuria hadhara za Kiislamu. Jambo la maana ilikuwa ni jambo zuri kwetu sisi, baada ya kuja tukio kama hili, watu wakae waulizane Kiislamu, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya nini zilipokutana Eid na Ijumaa? Mtume alayhi salatu wasallam alifanya nini, na Qur'ani imesema nini, au hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimesema nini katika masala haya? Lakini wa ma'al asaf shadid, pamoja na masikitiko makubwa kabisa, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yeye amesema na maneno yake ni ya haki, na watu wengine wa kawaida pia wamesema, hata watu wa barabarani wasiojua Uislamu wasema nini, wala Mtume alisema nini, wala Mwenyezi Mungu alisema nini, na wao pia walikuwa wakisema barabarani. Hilo ndilo jambo la kusikitisha. Watu wa barabarani wamezungumza maneno ya ajabu kabisa, yale ambayo tumeyasikia na yale ambayo hatujayasikia, bali na matusi pia tumeyasikia. Ilikuwa ni kitu cha ajabu mtu kuwa amepanda juu ya mimbar na akakwambia Mtume amesema kadhaa, Mtume amesema kadhaa. Yule anayekwambia maneno hayo, badala ya kumsikiza kwa makini, wewe ukamtukana. Huwa humtukani yule, unamtukana mtume wako, kwa sababu mtume ndiye aliyesema. Aliyesema zikikutana Idi na Ijumaa una khiari.
ya kuswali Ijumaa au kutosali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siye mimi juu ya mimbar. Sasa wewe ukitukana unamtusi yule mtume wako aliyosema, bila ya mtu kuzingatia, bila ya mtu kuzingatia. Sasa mtume wa Mwenyezi Mungu alitukanwa hata barabarani na maneno yake yeye aliyoyasema hayakusemwa ni Sheikh Nasr wala mtu mwingine yoyote, yalisemwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye khutba yetu ya leo, na ninawaomba mnisikize kwa makini kabisa, ninawatajia tukio jingine kama hilo ambalo limetokea, wala huku kwetu mimi sikusikia watu kupinga mambo hayo au kulalamika, lakini tukio kama hilo la kisheria ambalo sote twalijua. Ruhusa aloitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu msafiri anayetoka hapa kwao kwenda safarini kufanya kasr sala za rakaa nne nne ni sala tatu: adhuhuri, al-asr na isha. Msafiri anayesafiri kwenda pahali popote, Allah jalla jalalu amemruhusu badala ya kusali rakaa nne asali rakaa mbili. Ukiswali rakaa mbili ndani ya sala ya rakaa nne, umeipunguza sala, umeisali nusu. Sijasikia mtu akilalamika, kwa sababu msafiri ameruhusiwa kuswali rakaa mbili badala ya nne. Ruhusa imetolewa ni nani? Imetolewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ruhusa kama ile iliyotolewa zikikutana Idi na Ijumaa, Muislamu ana khiari ya kusali Ijumaa au kutosali Ijumaa, kama hiyo. Lakini hii ya kukusuru swala sijamsikia mtu akilalamika. Wale wanaokwenda safari, atoka hapa enda zake Nairobi, enda zake Malindi, yuenda pahali popote, anaruhusa badala ya kusali rakaa nne asali rakaa mbili. Yule alosali rakaa nne katika swala ya dhuhuri amepunguza, hakupunguza? Amepunguza. Ni halali kwake, si halali? Ni halali. Ameruhusiwa ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ameifanya kwa vitendo. Sijamsikia mtu mimi akilalamika, lakini walalamika Ijumaa na Idi zikikutana, una nafasi ya kuswali Ijumaa au kutosali, watu wasema itakuwaje barabarani? Sio watu wanaojua sheria za Mwenyezi Mungu, barabarani. Na wengine wakasema kama hukusali Ijumaa swali ya dhuhuri. Hiyo ya dhuhuri ililetwa nani? Katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, katika mafundisho ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, wapi paliposema wewe kama hukuswali Ijumaa, siku za kukutana Idi na Ijumaa, swali ya dhuhuri? Pahali gani hapo? Anasema tu maneno ya barabarani. Na watu waliswali ya dhuhuri wakajiswalia, Allahu Akbar. Unaswali swala gani wewe? Naswali ya dhuhuri, maanake ninakosa Ijumaa. Alikwambia nani? Kama ukikosa Ijumaa na Idi zikikutana, wewe swali ya dhuhuri. Lete dalili ya kisheria. Nenda ukapekue pekue pahali popote katika dunia hii palipo na kitabu, utakuta ni maneno ya watu tu, maneno ya watu tu.
yasiyokuwa na tegemeo lolote la kisheria kutoka kwa Allah jalla jalalu na kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndiyo mambo ya kusikitisha. Aha, yanipunguzii dini mimi wala hayapunguzi dini ya Mwenyezi Mungu alokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali unajiharibia wewe mwenyewe. Waleta mambo yasiyokuwa ya sheria, wewe unadai kwamba ni sheria. Kwa ushahidi gani? Hana ushahidi, na maneno ya watu. Ar-Rasulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alitoka Madina yauma hajj alwada, siku ya Hija alitoka Madina musafiran, akaja zake Makka, akaondoka Makka tarehe 8 ya mfungo 3 yaumu tarwiya, akaenda zake Mina. Akatoka Mina siku ya Alhamis tarehe 9 Dhulhijja, akaenda Arafa. Kule Arafa, tukio muhimu kabisa ambalo nalitaja hilo la Arafa peke yake kwa sababu Waislamu wa ulimwengu mzima walisimama hapo. Mtume alayhi salatu wassalam akaswali sala ya dhuhuri rak'atain, akaswali sala ya alasiri rak'atain wakati moja, biadhanin wahidin wa iqamatain, kwa adhana moja na iqama mbili. Mwambia Bilal adhin, Bilal akaadhini, watu wakaswali sala ya dhuhuri, Waislamu wote waliosimama Arafa wakimfuata mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam rak'atain. Alipotoa salamu ikakimiwa sala ya pili, ikaswaliwa al-asri hapo hapo rakaa mbili, jamaa takdim. Hizo zilizosaliwa jamaa takdim kwa sababu wakati wa sala ya alasiri ilikuwa haujafika. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam practically akawafundisha Waislamu kwamba msafiri anaweza akapunguza swala na hata akafanya na jamaa. Mafundisho mema kabisa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna Muislamu kutoka Arafa wala pahali pengine popote aliyolalamika akasema mbona swala zimeswaliwa nusu, na swala ya dhuhuri rakaa 4 na swala ya alasiri rakaa 4, sababu ni kitendo alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masikitiko makubwa ni kwamba watu wanafanya mambo haya. Ingelikuwa ngani wasomi tukakaa nao tukawahuji, lakini si wasomi, ni watu tunasikia labda na kitabu kimoja, labda na hadithi moja, amekuwa ni mwanachuoni asimama kuambia watu Idi na Ijumaa zikikutana, ukikosa waweza kuswalia dhuhuri. Ya lil ajab min hadhihi alfatwa, ajabu wa fatwa kama hizi zinazotolewa ni watu wa barabarani maskini. Nasema maneno ya barabarani ili yule ambaye atakuwa amekasirika na maneno haya nimuone kesho amekuja kwangu aje anipe ushahidi nani alosema ikiwa hukuswali Ijumaa na Idi swali ya dhuhuri, aje aniambie. Mlango wangu uko wazi King'orani, aje aniambie dalili hii. Kwa hivyo kila safari Muislamu anayo nafasi ya swala ya dhuhuri kuiswali rakaa mbili, ya swala ya alasri kuiswali rakaa mbili, swala ya Isha kuiswali rakaa mbili, kwa ruhusa iliyotolewa ni Allah jalla jalalu na mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Usiwe wajinga ndugu zangu, fuateni mambo ya Mwenyezi Mungu kwa ushahidi wa Mungu na mtume wake, usifuate mambo ya barabarani. Itakuwa sisi tunaosimama juu ya membari kila siku kuwaambia maneno na nyinyi hamfuati, tunafanya kazi ya bure. Afadhali tusije, waje watu wengine wowote. Tuje katika Qur'ani tukufu.
Mkifika nyumbani, ndugu zangu, someni aya ya 101 ya surati Nisa. Someni aya ya 101 ya surati Nisa, 101 surati Nisa. Usome maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru minas salat in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Soma tena. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru minas salat in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirin kanu lakum aduwwan mubina. Wa idha darabtum fil ard, ad-darbu fil ard maana yake ni as-safar. Idha safartum, wakati mkisafiri enyi Waislamu, falaisa alaykum junahun, hakuna ubaya wowote kwenu, an taksuru min as-salati, kupunguza sala, sala ya raka nne kwa sala raka mbili. Kila sala ya raka nne jipumzishe, swali raka mbili na mbili ziatilie mbali, ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In khiftum, iwapo mtachelea, ay yaftinakum alladhina kafaru, kuwafitini nyinyi wale makafiri. Afwa, innal kafirina, hakika makafiri, kanu lakum, daima kwenu nyinyi, aduwa mubina, ni maadui wa waziwazi. Masahaba waliposikia maneno haya ya kwamba swalini rakaa mbili mbili mkichelea fitna, wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, mbona Qur'ani yasema tukiwa tutachelea fitna, na leo duniani hakuna fitna, leo duniani hakuna fitna. Wakati huo wa Mtume alayhi salatu wasalam, dini ilishika, iliota mizizi mpaka ikawa fitina hakuna, watu wako katika amani, ambapo leo amani yapotea, yarudi tena fitna katika ulimwengu. Watu wanapigana bure bure, watu wanauana bure bure. Imekuwa wengine wanachelea, wanaogopa, wanaswali majumbani. Swala ya Isha hendi, swala ya alfajiri hendi, kwa sababu pale anapoishi hana imani nao. Watu wakawafikiria maneno haya, masahaba wakamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitawatajia hadithi mbili za Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi ya kwanza amepokea Imamu Ibn Majah katika hadithi sahihi kutoka kwa tabi'i aitwa Ya'la bin Umayya. Ya'la bin Umayya anasema, sa'altu Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, nilimuuliza Umar bin al-Khattab kuhusu aya hii ya 101, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Sahaba Umar bin al-Khattab akasema, ajibtu mimma ajibta minhu, hata mimi nilistaajabia au niliyastaajabia yale ambayo umeyastaajabia wewe. Kwa nini watu wako katika amani waswali rakaa mbili mbili? Asema fasaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehema na amani, an dhalika, kuhusu hilo, kwa nini tukisafiri nchi iko katika amani, kwa nini tusali rakaa mbili mbili badala ya kukamilisha rakaa nne? Mtume alayhi salatu wasalam akasema maneno mazuri yafuatayo, akasema sadaqatun tasaddaqa Allahu biha, hiyo ni sadaka ambayo Mwenyezi Mungu amejitolea kuitoa sadaka hiyo liibadihi, kwa waja wake. Fakbalu sadaqatahu, kwa hivyo ikubalini sadaka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatoa sadaka kwa wale wanaosafiri, badala ya kujitia shida kusali rakaa nne, Wasali rakaa mbili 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 waziate, ni sadaka, kama vile mtu mwingine yeyote ambaye aweza kutia mkono mfukoni akampa mtu sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa Waislamu wanaosafiri safiri sadaka, kwamba wakiwa safarini swala za rakaa nne nne waziswali rakaa mbili, ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Kama ruhusa hiyo kubwa, nguzo ya Kiislamu, adhuhuri, alasri na isha, Mwenyezi Mungu alizipunguza kwa wasafiri. Kuna ajabu gani ya kupunguzwa swala ya Ijumaa ikikutana na Idi? Iko ajabu gani? Na aliyepunguza ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hata wewe utasema maneno yasiyofaa, useme mimi nitaswali kama nyinyi hamswali, mimi nitaswali. Swali, hakuna aliyekukataza. Lakini kwa nini watakukataza watu wengine? Na Mwenyezi Mungu mwenyewe ametoa sadaka, mwenyewe ametoa sadaka. Mtume alayhi salatu wasallam akasema sadaqatun sadaqatun tasaddaqa biha Allah liibadihi, hiyo ni sadaka Mwenyezi Mungu amewapa waja wake. Kwa hivyo fakbalu sadaqatahu, ikubalini sadaka yake. Msafiri yoyote miongoni mwenu na wale wasiokuwako waambieni Mwenyezi Mungu anatoa sadaka akawapunguzia waja wake. Wana swala za rakaa nne nne, waswali rakaa mbili bila ya matatizo yoyote, kama vile ambavyo wametoa sadaka Ijumaa na Idi zikikutana, Muislamu anao nafasi ya kuswali Ijumaa au ya kutoswali. Na kama hukuswali Ijumaa, hakuna swala nyingine mpaka swala ya alasri. Usiingie katikati ukasema na swala ya dhuhuri, Allahu akbar, raka nne. Kutoka kwa nani ambaye amekuambia swali ya dhuhuri raka nne? Ukiswali ya dhuhuri badala ya Ijumaa, hiyo si fardhi aini, inakuwa ni fardhi kifaya. Kwa nini uwatoe watu kutoka katika fardhi aini uswali fardhi kifaya? Nani aliyesema? Tena fardhi kifaya hiyo unaiswali kwa jamaa na kimusala, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasul, istawu lis-salat. Swala gani hiyo? Tuswali ya dhuhuri. Fardhi aini, fardhi aini ni Ijumaa, na Mwenyezi Mungu ameipunguza kwa ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna fardhi aini, na fardhi kifaya haiswaliwi jamaa, wala hakuna fardhi aini katika swala zote, hakuna fardhi kifaya katika swala zote, ni fardhi aini. Na maadamu Mwenyezi Mungu mwenyewe ampunguza kwa ulimi wa mtume wake akasema, ukitaka swali, kama hukutaka basi wewe usilete sheria nyingine ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu, unajipatia madhambi bure. Watu wengi waliswalia dhuhuri Ijumaa iliyopita, watu wengi walikwenda msikitini kuswali Ijumaa, maalesh waswali Ijumaa, lakini wasiiswali kwamba ni fardhi ain, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameipunguza. Akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in sha'u falyusalli wa in lam yasha fala yusallu. Kwa hivyo wale walioswali Ijumaa iliyopita wasiwe na nia kwamba waliswali fardhi ain. Ijumaa iliyopita ilikuwa hakuna fardhi ain, kwa sababu ilipunguzwa uzito wake kwa kukutana na swala ya Eid. Waliswali tu swala ya sunna kwa hiari zao wenyewe, wengine walikaa nyumbani wakongojea al-asr. Na wale walioingiza dhuhuri ndani, falyastaghfirullah, na wamtake msamaha Mwenyezi Mungu. Ilikuwa hakuna dhuhuri, kama ilikuwa ni faradhi ilikuwa ni Ijumaa, na maadamu watu hawakusali Ijumaa, hakuna faradhi nyingine ambayo imeingia pahali pa Ijumaa ukajiswalia dhuhuri. Allahu akbar, wasali nini? Na swali ya dhuhuri. Min ai kitabina hadha? Na mimi nasema mlango wangu uko wazi, king'orani, mtu aniletee kitabu, au kama ana hoja aje nazo, aje na watu wake wanionyeshe. Hadithi ya pili ya mwisho katika khutba yangu ya leo, amepokea kadhalika Imamu Ibn Majah katika hadithi sahihi kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma jamia. Ibn Umar akasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehema na amani, idha kharaja min hadhihi almadina, akitoka mji huu wa Madina yuenda zake safari, lam yazid ala rak'atayn, sala yake hakuzidisha rakaa mbili, hata yarji ilaiha, Mpaka atakaporudi Madina anaanza kuswali rakaa nne katika sala za rakaa nne nne. Lakini katika safari zake zote alizokwenda, alikwenda safari za kivita, alikwenda safari nyingine alizokwenda, lakini hakuzidisha rakaa mbili. Wewe wataka kuswali dhuhuri rakaa nne, shauri yako, lakini umekataa sadaka ya Mwenyezi Mungu. Wataka kuswali asri rakaa nne, uko safarini, shauri yako, lakini umekataa sadaka ya Mwenyezi Mungu. Wataka kuswali isha rakaa nne na wewe uko safarini, shauri yako, lakini umekataa sadaka ya Mwenyezi Mungu. Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia sadaqatun tasaddaqa Allahu biha liibadihi, hiyo ni sadaka kupunguza rakaa mbili. Ama Mwenyezi Mungu sadaka hiyo amewapa waja wake, fakbalu sadaqatahu, ikubalini sadaka yake. Kama wewe ni mmoja katika wale wanaokataa sadaka za Mwenyezi Mungu, basi ni shauri yako hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu ametoa sadaka katika kila ambacho amekipunguza katika sheria yake, ametoa sadaka kwa waja wake kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hutaki sadaka za Mwenyezi Mungu? Ajabu, ajabu! Hata riziki ni sadaka ya Mwenyezi Mungu, na wewe ukiikosa waitafuta, ukiikosa waitafuta, nimeonewa mimi, nimeonewa mimi. Lakini Mwenyezi Mungu yarzuku man yashau bighairi hisab, anamruzuku mtakaye. Ni sadaka. Kukupa wewe riziki ni sadaka. Kuna wengine mamilionia wamepewa sadaka ni Mwenyezi Mungu, wengine hawakupewa. Yule aliyepewa ni Mwenyezi Mungu, na yeye kumpa mwingine la, una ajabu kabisa. Ukimfuata nipe shilingi 20, Allahu Akbar, nenda kamuombe Mola wako, ilhali ya kwamba yeye pia amepewa ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu amempa na yeye amkemea yule anayemuomba. Mambo ya ajabu haya. Kwa hivyo ndugu zangu, msiende kombokombo, msikubali kupelekwa kombokombo. Pahali aliposema Mwenyezi Mungu fanyeni, fanyeni. Aliposema msifanye, msifanye. Aliposema hapa nimewaruhusu, nimewaruhusu. Hakuna pahali pakubwa kama kusimama Arafa. Mtume alisali rakaa mbili dhuhuri na akasali rakaa mbili al-asr, bali akazikusanya zote wakati mmoja wa dhuhuri. Nini? Sadaqatun tasaddaqa Allahu bi ala ibadihi, hiyo ni sadaka Mwenyezi Mungu ameitoa kwa waja wake. Nyinyi msiotaka sadaka za Mwenyezi Mungu, shauri yenu, lakini mtakwenda ulizwa nazo. Yule ambaye ametiania kwamba mimi sifanyi. Wengi wamesema maneno barabarani hata yasiyostahiki, mpaka maneno yakafika kwetu tukatukanwa na sisi. Mimi sina dhambi nikiwaambia Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam amesema zikikutana Ijumaa na Idi, anayetaka kusali Ijumaa shauri yake, asiyetaka kusali shauri yake. Ushaona, alosema ni Mtume Muhammad, sio mimi. Sasa ukilipeleka tusi lako kwa Sheikh Nasor linakwenda na upepo. Mimi situkanani na mtu kabisa katika maisha yangu, wala huwezi kuniona nimekunja ngumi napigana na mtu katika maisha yangu. Mimi ni hodari wa ndondi. Allahu Akbar, hodari wa ndondi kabisa. Hata mkiniona mtastaajabu, nyote mtakimbia, kama vile ambavyo nimekuwa footballer international. Hamkuniona nyinyi, lakini nikiwaonyesha mapicha yangu na CD zangu mtastaajabu kwamba huyu ni Sheikh Nasor. Yalikwisha hayo. Sasa tunatangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwataka mambo ya Mwenyezi Mungu, fuateni kisawasawa. Hamtaki mambo ya Mwenyezi Mungu, mmezoea kudanganywa, hakubalini kudanganywa. Lakini Idi na Ijumaa zikikutana ni sadaka Mwenyezi Mungu ameitoa. Hakuna wajibu wa kusali Ijumaa. Ukiswali ni shauri yako. Wasafiri, swala ya dhuhuri ni rakaa nne, swala ya asri ni rakaa nne, swala ya isha ni rakaa nne. Mwenyezi Mungu anatoa sadaka. Huna lazima kusali rakaa nne na wewe uko safarini ukajipa tabu. Ukisali hiyo ni shauri yako, umekataa sadaka ya Mwenyezi Mungu. Mtume alayhi salatu wassalam alisimama Arafa juzi tu akasali dhuhur wal asr biadhanin wahidin wa iqamatain rak'atayn rak'atayn. Limadha? Amekubali sadaka aliyotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba watu wakusuru swala wakiwa safarini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yako mengine mengi takuyatoa juu ya membari hii inshallah, zile ruhusa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitoa katika dini yake ambazo nyinyi pengine hamzijui.
Mtakuja shika matama hapa nikiwatajia ruhusa nyingine ambazo amezitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja ikiwa ni kukusuru sala, nyingine ni ile ambayo watu wengine wamekataa juzi tu, watu zimekutana Idi na Ijumaa. Si sisi tuliozikutanisha Idi na Ijumaa, hiyo ni mipango ya kimungu katika ulimwengu huu. Ulimwengu unakwenda we mpaka itakuja bakia mwaka mmoja ni kama mwezi mmoja, mpaka itakuja bakia siku ya Kiyama imefika. Amwamrishe malaika wake avivie, Kiyama kije, watu wote wafe, avivie tena watu wote wafufuke, waelekee kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tudharauni tu mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo musiseme kunihusu mimi, mimi si aliyesema. Aliyesema ni Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio mimi. Sio mimi kabisa. Alosema Ijumaa zikikutana una hiari, sio mimi. Mimi ni mjumbe nawapa kama vile ambavyo nawapa mambo mengine. Nyinyi hamtaki, kataeni sadaka ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni shauri yenu, lakini msiende kinyume na vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Ndugu zangu, nawahusia wasia wangu huu, Allahumma hal ballaght, Allahumma fashhad. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.